Abuje. Yuko?
Wewe wanataka mtu ya kuzungumza
Mtu wa kuzungumza akuje.
Ona ng'ang'ana hali zako alafu
Watu waende makazi sasa.
Kwa ikienda.
Bora hakikisha amekufa. Akaitano nyongeza. Bora hakikisha.
Imejaa deni.
Anachukua kiatu yake tupa huko.
Waandishi wa habari mnaona vile kuna kuanga. Mama inakuanga. Kama ya ule yake wamechinja na yake zimepatikana. Ndala university. Pamela. Uko sawa? Wapi wamedelay?
Mtu amenipigia simu, semeji wangu amenipigia simu ati broka wa ng'ombe amempigia simu, ameshika jirani Ema na ng'ombe. Mkimbie mkuja muone kama ng'ombe yako iko ndani. Kweli kukuja yangu sijapata. Kuwauliza wakiwachapa. Akasema mama, kuja nikuambie yako tuliuza Amerika. Niamuke nikupeleke penye nimeuza ng'ombe. Watu wakasema watu wakiamuka watakupea hii ng'ombe, waseme tu ukweli. Busi na hii mtoto kijana mwingine hii anatoka tu kwa mgongo ya nyumba yangu. Alijua tu nimeenda matanga, siko nyumbani, na akakuja akafungua ng'ombe yangu, akakata waya, akatoka na ng'ombe paka wa leo. Huyo wa buluu huyo.
Ng'ombe niko na kijana wa kazi, aliamka asubuhi kwenda kufungua ng'ombe, akakuja kuniita ng'ombe moja hakuna. Nikamwambia aje, hebu mkimbie kwa mashamba mwangalie zinaweza kukata kamba na zikule mahindi kwa shamba yangu. Hata mimi na watoto wengine tukasaidiana kukimbia kwa shamba. Kurudi hakuna ng'ombe kwa shamba. Baadaye nikakuja nyumbani, nikarudi nyumbani kuambia hakuna ng'ombe kwa shamba. Mzee wangu kutoka ndiye akafika hapa akaniambia niko Korinda, lakini ninapata watu wanapiga wezi na nimeona ng'ombe zetu. Hebu ambia watu usi wako, chukua boda ukuje tuone kama nini, uone hawa watu.
Wizi iko hapa mingi sana. Hata sio wizi ya mifugo, mpaka wizi ya pikipiki. Siku hizi hata pikipiki wanatunyang'anya mpaka saa 12 usiku. Ng'ombe wanafungua hata saa 10, saa 7 mchana. Wanafungua ng'ombe wanatembeza wanaenda. Mbuzi huwezi funga, siku hizi hata wanabeba kwa pikipiki. Tujitoe tufanye kazi, hata kama ni mjengo tufanye kazi. Tujitume, tusitegemee ile kitu ya kwenda kufungua kitu ya mtu. Utafungua kitu ya mtu unafanyiwa venye umefanyiwa, wenye wanafanyiwa hivi. Hiyo ni aibu kwa wazazi.